Kwa majina naitwa Julius Mcharo, ni mkurugenzi mtendaji wa Victoria Finance PLC. Na Victoria Finance PLC ni kampuni ambayo inajishughulisha na huduma za fedha ndogo ndogo, a microfinance institution ambayo iko regulated na Benki Kuu, lakini tumekuwepo katika kutoa huduma hizi miaka takriban 14. Tulianzishwa hapa Dar es Salaam 2009 na tukaanza huduma hizi tangu 2010. Tumekutana hapa, tunafurahi kwamba tuna mshirika wetu Pass Trust ambao wametunga mkono. Sisi Victoria Finance tuna uzoefu mkubwa sana katika kutoa mikopo ya kilimo. Pamoja na mikopo mingine ambayo tunatoa, tumekuwa tunatoa mikopo ya kilimo hasa wale wakulima wadogo wadogo wanaojishughulisha na kilimo cha mpunga, na kama ambavyo tulisema tuko kule Mbarali, Morogoro na maeneo ya mengine ambayo tunaweza kuyafikia hasa kule Mlimba, Igurusi, Chimala, maeneo yote hayo tumefikia. Leo tumeweza kuleta sasa huduma tofauti na kwa kutegemea teknolojia ya kisasa. Tunataka kuimarisha huduma zetu ili wakulima na wale wafanyabiashara ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo waweze kufaidika zaidi na waweze kupata mikopo kwa urahisi zaidi na kwa masharti ambayo yanawafikika au yanasaidika. Sasa kuja kwa mdau wetu ambaye ni Pass kunasaidia kupunguza dhana ya kwamba lazima uwe na dhamana ili uweze kupata mkopo. Kwa hiyo Pass wao wanaleta udhamini ambao ni kama dhamana ili sisi Victoria tuweze kumpa mteja mkopo. Na kwa hiyo sasa ile tabu ya kuhangaika na dhamana sasa tumeiondoa kwa wakulima wale wadogo wadogo ambao mara nyingi wamekuwa hawapati hii nafasi ya kuhudumiwa vizuri na kuweza kuimarisha biashara zao, lakini mwishoni waweze kufaidika sasa katika kuimarisha maisha yao na kuweza kupeleka maisha yao mbele. Kwa hiyo ni furaha sana kwamba tunapoanzisha hichi kitu kwa mara ya kwanza hapa Tanzania tushirikiana na Pass, tunafikiri kwamba tutatoa chachu hata kwa taasisi nyingine kuweza kuona namna ambavyo wanaweza kushirikiana na Victoria Finance ili tuweze kuwafikia wateja wengi zaidi, kwa sababu sisi kama taasisi ya fedha ambayo ni ndogo tuna wigo fulani tunaweza kufikia, lakini kwa msaada kama huu ambao au huu ushirikiano ambao tumepata na Pass, manake tunaweza kuongeza idadi ya wale walengwa ambao tunatamani waweze kupata hizi huduma za fedha kwa urahisi zaidi na kuimarisha maisha yao.
Naitwa Yohane Kaduma na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Pass Trust. Na Pass Trust ni taasisi ambayo imekuwa sasa na miaka zaidi ya 20 hapa Tanzania, na kazi yetu kubwa ni katika kusupport upatikanaji wa mikopo kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji kwa kutoa dhamana ya kuanzia 20% mpaka 60%, na kwa baadhi ya mikopo inakwenda kwa vijana, kwa wanawake, na inayoishi dhana ya ukuaji wa kijani shirikisho, inclusive green growth, tunakwenda mpaka 80% ya mikopo. Tuko hapa leo na taasisi hii ya Victoria Finance. Victoria Finance ni taasisi ambayo unaweza kuiclassify kama non-bank financial institution, lakini ipo inatoa mikopo kwenda kwenye sekta hii ya kilimo. Na tulivyosikia kutoka kwa mkurugenzi wa Victoria kwamba mpaka 30% ya mikopo wanayotoa ni kwenda kwenye sekta ya kilimo, ambao wamekuwa wanatoa mikopo kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Sasa sekta ya kilimo ni sekta ambayo huko nyuma imekuwa haiko kwenye target sana za taasisi za fedha kwenye utoaji wa mikopo. Ndio maana utakuta takwimu za nchi yetu zinasema kwamba ni kama 8% tu ya mikopo yote kwenda kwenye sekta binafsi ndio inakwenda kwenye sekta ya kilimo, japo ni sekta ambayo inaajiri karibia 65% mpaka 70% ya Watanzania na inachangia karibia 30% ya pato la nchi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba hawa sasa kufanya kazi na Victoria Finance, tunaangalia zaidi hawa wakulima au wadau wa sekta ya kilimo wadogo wadogo.
Ndio maana tuna support mikopo ambayo itakuwa inatolewa kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 1. Kwa hawa tunawafikia, tunajaribu kutafuta namna ya kuwafikia hawa wakulima na wadau wadogo wadogo kabisa. Ndio maana tunafanya kazi na taasisi ya Victoria Finance. Na Victoria Finance ni taasisi ya kwanza kwa Pass Trust kuweza kushirikiana nao katika kufikisha mikopo kwa hawa wadau. Victoria Finance wao wana mtandao wao wa kuweza kuwapata hawa wateja na wanakuwa na namna zao za kufanya ile kwa Kiingereza wanasema KYC, know your customer, mjue mteja wako. Tayari wana branches kwenye maeneo, wako Dakawa, wako Mbarali. Haya ni maeneo makubwa sana kwenye kilimo, wako huko tayari. Kwa hiyo huko ndo wanapotegemea kwa kiasi kikubwa kuweza kupata wakopaji kuja kwenye kupata mikopo hii ya kilimo.